Wakenya wanapoendelea kutathmini miaka 15 ya katiba, watu wenye ulemavu wa kutosikia katika kaunti ya Taita Taveta wamezungumzia mafanikio na changamoto za katiba ya mwaka 2010, wakilalamikia ukosefu wa uwakilishi katika bunge la kaunti hiyo na pia kukosekana kwa watafsiri wa lugha ya ishara kwenye ofisi nyingi. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Voi, kaunti ya Taita Taveta.
Naam, tukiendeleza mjadala wa kuhusiana na katiba ya mwaka 2010 katika kaunti ya Taita Taveta, leo hii tutakuwa tunazungumza na watu wanaoishi na ulemavu hasa changamoto ya kusikia kutumia ishara, na nitakuwa napata fursa kusikia pengine mapendekezo yao ni gani na pia vile vile nini ambacho wameweza kufaulu ama kusherehekea katiba hii ya miaka 15 sasa, na sasa tusikize kauli zao.
Kwanza kabisa ningependa kukushukuru kulingana na hii swala ambayo tunaongelea siku ya leo, hiyo katiba na jinsi imetuhusisha sisi watu walemavu, ni kuwa katiba imeweza kutambulisha sign language kama lugha la tatu katika hii taifa letu la Kenya. Hii ni kuwa kila ofisi la serikali na pia wananchi wanafaa kuzungumza na kuweza kuelewa lugha ya ishara. Lakini kumekuwa na changamoto, manake pia sign language interpreters katika maofisi za ugatuzi. Kwa mfano hii county government yetu, unapata unaingia kwa ofisi lakini kuna ile language barrier. So kwa uhakika iko kwa katiba lakini implementation haijafanyika. So kwanza pia napenda kusema kuwa education ya sisi ambao tuko na changamoto ya kusikiza ni changamoto kubwa. Kwanza ningependa kusema katiba ingeangalia hiyo swala la masomo na pia kama wangeweza kutatua hiyo mambo. Pia upande wa kazi hakujakuwa na ile equality ikifika wakati wa kazi. So tunapata watu wengi tuko nyumbani na ni changamoto.
Hawa madeaf hawajashughulikiwa ipasavyo, kwa sababu katika events nyingi umepata kuwa deafs wako but the interpreters are not there. So most of the times wanakuwa end up hawapati kenye wenye wanaongea, hawapati kenye kinaongelewa hapo, so wana end up kwa tu hapo kama tu watu tu wa kawaida tu, but hawasikii lolote, wanatoka hapo hawajapata anything ama knowledge yoyote. So naona kama hawajakuwa recognized.
Ningependa pia kupea maoni kulingana na venye katiba inaweza badilishwa. Kwa mfano tukiingia kwa zile nyumba za bunge, parliament, unaona kuna wale representative ambao kuna physical, kuna wale wenye wakana ulemavu wa ngozi, lakini hatuna mwenye ni disability ya kusikia. So nafikiri lazima pia tukuwe na representation pale katika bunge.
Ndio semi za wananchi na pia vile vile wawakilishi wa watu wanaoishi na ulemavu hasa wasiosikia wanaotumia ishara, wakiwa wanashinikiza vyombo vya habari hasa televisheni waweze kuongeza nafasi ya yule ambao ni mtafsiri wa ishara ili waweze kumwona vizuri, na pia vile vile pia katika serikali na mashirika mengine kuhakikisha kunao watafsiri wa ishara katika kila maeneo ya ofisi. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Hezron Kimari inatu